Sina hata pressure naye. Bwana, kama vipi wailishe mechi ya kwenda kucheza kwa kwenda kurudiana kwenye shirikisho, twende tukutane mimi na wao. No, mimi Simba ni tishi kwenye ligi kuu ndani ya msimu huu. Nimefika mara.
Huyu bwana, mimi niseme hivi, huyu bwana mwanzo kaniahidi Simba akishinda anabadili jezi, na Simba ameshinda hajabadili. Naomba nizungumze tena, tarehe 11 kwa uwezo wa Allah tunakutana Simba na Yanga. Je, Simba tukishinda yuko tayari kuhama timu aje Simba? Naomba aulize.
Taifa ni ushindi wa 3-0 ambao watu wanaushangilia. Mama, heshima yako.
Salama tu za kwako.
Vipi matokeo umeyapokeaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya leo sana.
Vipi umeyapokeaje wewe binafsi?
Nimeyapokea vizuri, pia namshukuru Mungu timu yetu sasa hivi iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri na ninawaombea wale ambao wako majeruhi waweze kupona.
Vipi kocha umemwonaje?
Kocha yuko vizuri sana. Yuko vizuri.
Mchezaji wako bora siku ya leo?
Siku ya leo Morrison kanifurahisha sana.
Kwa nini hiyo?
Yaani kaupiga mwingi.
Mimi nina swali kwenu. Tarehe 11 mnakutana na mtani. Tarehe 11 mnakutana na mtani. Vipi? Unaiongeleaje mechi ya tarehe 11?
Sisi mechi ya tarehe 11 ni kwanza hata tupotezi nguvu kuiongelea. Sababu gani tunawapiga? Tena nyingi sana.
Yanga Yaani Yanga wasaidie na kuwasaidia, lakini akija kwa mnyama anakaa.
Salamu. Yaani hapa kichapo tu.
Tarehe 11.
Ndio,
Tulishazoea utatu mtakatifu, lakini hapo kuna unne. Unne tunauhitaji huu.
Yaani ni hatari tupu. Ni hatari tupu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tunaendelea na ushindi na burudani inaendelea.
Huyu anaitwa Spider wa Simba huyu. Simba wanayo kila mtu. Wana Kibonge, wana Babu, wana Bigi, wana nani, lakini wewe Spider, mimi nataka uniambie kwanza. Hichi kitu hatujawahi kuongeaga. Kwa nini ulikaa ukafikiria ukasema mimi nakuja na style ya Spider?
Kwanza neno Spider ni buibui ambaye hupenda kukaa sehemu yenye utulivu, apendi ghasia, apendi kugasi. Ndio Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo unakula raha, unaenda uwanjani uendi na panado wala kidonge cha maumivu, unaenda na burudani tu na unafurahi. Kwa hiyo ndio maana ya kujiita hivyo. Kwa hiyo mimi naipenda Simba na ndio maana nimekuja na staili yangu.
Vipi sasa matokeo ya leo umeyapokeaje? Maana naona du 3-0 she.
Matokeo ya leo ni kwanza niwape pongezi management nzima ya Simba Sports Club. Alafu pia nimpe pongezi kubwa sana kocha kwa sababu amekuja mapema na ameangalia udhaifu na amerekebisha kikosi kina kasi ya ajabu na tumepata ushindi mnono. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na kuwashukuru wana Simba wote, hususan sisi mashabiki na mashabiki wenzangu pia.
Wewe vipi ndugu yangu, umeona kitu gani ambacho kimebadilika kutoka Simba ya Gomez mpaka Simba hii hapa ya Pablo?
Mwanangu, kwa kweli Simba imebadilika. Kwanza spidi, halafu na mbinu zimezidi. Kwa hiyo na uhakika hii timu tutafika mbali sasa hivi.
Hizi ndio salamu zao, tunawapiga nyingi tena nyingi.
Watu wanazidi kufurahia ushindi wao hapa katika dimba la Taifa. Safa Bendo wanazidi kukiwasha
wenyewe hao. Simba kiboko yao. Simba ni baba rao. Simba ni baba rao. Simba kiboko yao. Wacheni wanune wametaka wenyewe hao. Wacheni wanune wametaka wenyewe hao.
Burudani endi hivi hivi huku watu chini wanaendelea kutunza, ujue pesa zinatoka. Niambie ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Matokeo umeyapokeaje wewe?
Nimependezwa nayo. Kama
Naona na goma linapigika kwa uzuri
kabisa, nina furaha ya kutosha.
Wanasema mngefungwa usingelipiga hili.
Ningepiga bado, maana Simba naiamini.
Tarehe 11 unaambiaje? Tarehe 11 watani wako unaambiaje?
Uhakika matokeo nimeshaweka, nimeshachukua pointi 3.
Hatari, moto unazidi kuwaka hapo. Elia, mambo vipi?
Simba kiboko yao. Poa poa poa.
Vipi matokeo umeyapokeaje?
Nimefurahi sana.
Naona moto unazidi kuwaka saa zile tofauti na sasa hivi.
Wembe ni ule ule. Simba ni baba lao. Anayebisha akae hivyo hivyo, lakini Simba ndio kiboko yao. Simba ndio timu iliyobaki kuwakilisha nchi hapa.
Vipi?
Safari ya Zambia unaionaje sasa huko? Matokeo yasija kapinduka.
Yatapinduka na nani? Wale wa kwetu, kuku wa kwako manati ya nini?
Wanasema mlishinda 2-0 hapa mkaja mkafa 3-1. Wanaogopa msije mkanda kula 4 huko.
Yaliyopita sio ndio tunaganga yajayo. Hiyo ndio Simba.
Safa Bendi.
Safa Bendi toka Mbeya.
Yanga tunakutana nao tunawapiga goli 3. Yanga tarehe 11. Tarehe 11 Yanga anakula goli 3.
Watu wanazidi kufurahia ushindi wao hapa katika dimba la Taifa. Safa Bendi wanazidi kukiwasha
wenyewe yao. Simba kiboko yao. Simba ni baba rao. Simba ni baba rao. Simba kiboko yao. Wacheni wanune wametaka wenyewe yao. Wacheni wanune wametaka wenyewe yao.
Burudani endi hivi hivi huku watu chini wanaendelea kutunza, ujue pesa zinatoka. Niambie ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Matokeo umeyapokeaje wewe?
Nimependezewa nayo. Kama
Naona na goma linapigika kwa uzuri kabisa.
Kabisa, nina furaha ya kutosha.
Wanasema mngefungwa usingelipiga hili.
Ningepiga bado, maana Simba naiamini.
Tarehe 11 unaambiaje? Tarehe 11 watani wako unaambiaje?
Uhakika matokeo nimeshaweka, nimeshachukua pointi 3.
Hatari, moto unazidi kuwaka hapo. Elia, mambo vipi?
Simba kiboko yao. Poa poa poa.
Vipi matokeo umeyapokeaje?
Nimefurahi sana.
Naona moto unazidi kuwaka saa zile tofauti na sasa hivi.
Wembe ni ule ule.
Wanasema
Simba ni baba lao. Anayebisha akae hivyo hivyo, lakini Simba ndio kiboko yao. Simba ndio timu iliyobaki kuwakilisha nchi hapa.
Vipi safari ya Zambia unaionaje sasa huko? Matokeo yasija kapinduka.
Yatapinduka na nani? Wale wa kwetu, kuku wa kwako manati ya nini?
Wanasema mlishinda 2-0 hapa mkaja mkafa 3-1. Wanaogopa msije mkanda kula 4 huko.
Yaliyopita sio ndio tunaganga yajayo. Hiyo ndio Simba.
Safa Bendi.
Safa Bendi toka Mbeya.
Yanga tunakutana nao tunawapiga goli 3. Yanga tarehe 11. Tarehe 11
Endi hivi hivi huku watu chini wanaendelea kutunza, ujue pesa zinatoka. Niambie ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Matokeo umeyapokeaje wewe?
Nimependezewa nayo. Kama
Naona na goma linapigika kwa uzuri kabisa.
Kabisa, nina furaha ya kutosha.
Wanasema mngefungwa usingelipiga hili.
Ningepiga bado, maana Simba naiamini.
Tarehe 11 unaambiaje? Tarehe 11 watani wako unaambiaje?
Uhakika matokeo nimeshaweka, nimeshachukua pointi 3.
Hatari, moto unazidi kuwaka hapo. Elia, mambo vipi?
Simba kiboko yao. Poa poa poa.
Vipi matokeo umeyapokeaje?
Nimefurahi sana.
Naona moto unazidi kuwaka saa zile tofauti na sasa hivi.
Wembe ni ule ule.
Wanasema
Simba ni baba lao. Anayebisha akae hivyo hivyo, lakini Simba ndio kiboko yao. Simba ndio timu iliyobaki kuwakilisha nchi hapa.
Vipi safari ya Zambia unaionaje sasa huko? Matokeo yasija kapinduka.
Yatapinduka na nani? Wale wa kwetu, kuku wa kwako manati ya nini?
Wanasema mlishinda 2-0 hapa mkaja mkafa 3-1. Wanaogopa msije mkanda kula 4 huko.
Yaliyopita sio ndio tunaganga yajayo. Hiyo ndio Simba.
Safa Bendi.
Safa Bendi toka Mbeya.
Yanga tunakutana nao tunawapiga goli 3. Yanga tarehe